Sema vile wale ndani ya wiki moja waliondolewa. Ndani ya wiki moja. Lakini watu walikaa kwenye magrupu kunijadili, wengine walinitoa kwenye magrupu. Kwa hiyo ukiwafuata mashabiki ambayo wapo tu oya oya ni wanafiki. Hutakiwi kuwafuata. Mimi sipangiwi cha kuzungumza. Mtu anakaa na kuataki, mbona uongee hivi? Akaongee yeye. Hizi mic zipo kwa ajili ya sisi wote mashabiki. Mimi sio kiongozi, sio? Ni mshabiki. Kwa hiyo asije kuniataki mimi, ongea hivi Mzaramo, hapana. Mimi napenda Simba, Simba hii ndio Simba yangu. Kiongozi anayeongoza Simba nitampalilia pindi itakapokuwa inafanya vizuri, itakapokosea pia nitamlaumu. Lakini siwezi kukaa kila siku nalaumu nalaumu, huyo sio Mzaramo. Mimi Mzaramo wa Simba, mwenye Simba yangu. Imekuja kama hii nitafurahi. Kuna wengine wanaombea Simba afungwe kwa ajili ya uongozi, wapo. Na kuna wengine leo walikuwa wanacheka baada ya wale jamaa wamepata goli na kuimba wanaimba. Kwa hiyo tuko tofauti, tunatofautiana mashabiki. Sasa mimi Mzaramo wa Simba huwezi kuniona nafurahia Simba inafungwa. Haiwezekani. Maana halisi ya Mzaramo wa Simba, Simba ilipo kokote nitasafiri, nitatafuta hela kokote kule. Nimeanza kusafiri toka 2012 hadi leo nasafiri. Yaani na misimu minne sijakosa hata safari moja. Misimu minne, mitatu ndo hii tunakosa, lakini mmoja pia wa mwisho tulipata. Sijakosa hata. Mashabiki wale nani uvingungulo waelewe. Sijakosa hata, lakini huko kwingine nilikuwa labda nimekosa safari mbili tu, nimekosa safari moja. Huyu ndo Mzaramo wa Simba. Nitatafuta hela kokote nitakwenda, lakini sipangiwi na mshabiki kuzungumza na wala situmwi na mtu kuzungumza. Mimi napenda Simba, nitaendelea kuisapoti Simba yangu na kila tunapokwenda hivi, na naitaka Simba ikacheze klabu bingwa, ikacheze klabu bingwa na sio shirikisho. Kwa hiyo anayotaka kuungana na Mzaramo ataungana, aliyokuwa yeye mtu kitu, sijui mpaka nani atoke awe yeye, basi atakuwa yeye. Mzaramo hayuko hivyo.
Kwa hali ilivyo, naona mkitoboa nafasi ya pili kushiriki Champions League.
Bila wasiwasi, bila wasiwasi. Mechi hii ilikuwa ngumu sana. Hawa jamaa wamekuja wameng'ata meno, lakini kwa ukubwa wa Simba na kocha tulionaye Juma Mgunda kaweza kufanya ufundi wake na umeweza, tumepata ushindi mnono kabisa. Kila mwana Simba leo amefurahi kabisa. Huko waliokuwa majumbani hawakuja uwanjani wamefurahi, lakini kuna wengine wale wenye nongwa hawakuweza kufurahi, wanataka Simba ifungwe kisa uongozi.
Lakini Azam naye anawanyatia, bado yuko pale juu.
Wala asiwe na shida. Mimi sinasemaga kila siku msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako mtapigana, lakini yule mtoto mdogo, ndio maana nikamfiligisa tatu pale za kutosha. Watu walisema bado Azam, bado Azam, nikasema haya, mwambie ni aje nimuonyeshe kilichomkuta cha msungu msungile mdodo. Nimejipigia tatu zangu, nimekuja hapa sasa hivi. Sasa tunakwenda, yeye kashacheza na sie tushacheza, tunanyemeleana. Yeye kapata matokeo ya goli 2, mimi nimepata matokeo ya goli 4. Tunaendelea tena, yeye bado mechi 2, mimi bado mechi 2. Kwa hiyo tunakwenda kuipata ile mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu atageuka bwana. Wa juu atashuka chini na wa chini atapanda juu. Alafu kitaonekana ipi nyeupe na ipi nyeusi.
Shukrani sana mzee.
Asanteni sana.